Want to rush because God wants to bless you.
Basi leo askofu anataka kuharakisha sababu Mungu anataka kukubarikia.
I don't want to waste your time.
Hataki kupoteza muda wako wewe.
Allow me to go back and read my notes,
Kubaliana naye kwamba arudi katika maandishi yake aweze kusoma
which I had prepared.
ambayo alikuwa ameandaa.
This is our journey,
Hii ni safari yetu
and we need to understand it.
na inatupasa tuweze kuelewa hivyo.
My notes, I say this.
Basi maandalizi yake anasema hivi:
When I read this, I get emotional.
anaposoma haya anapata hisia.
I had prepared my notes, but I've not transferred my book.
Alikuwa ameandaa maandishi yake lakini hajaweza kunakili katika kitabu.
Men, I want you to listen and listen very well.
Wanaume, askofu anataka msikize na msikize kwa makini sana.
These men I want to speak about,
Hao wanaume ambao anataka kuzungumzia
they were men who loved God,
walikuwa wanaume ambao walikuwa karibu na Mungu,
but they found God away from their homes.
lakini walipata Mungu katika njia fulani katika maboma zao.
Very few of them, and maybe none of them,
Wachache wao, hata huenda hakuna yeyote ambaye alikutana na Mungu katika boma lake, lakini hao mama wengi wao Mungu alikuja kukutana nao katika maboma zao.
met God at his home. But most of these ladies, God came and met them in their homes. So men, if you want God to meet you,
Basi wanaume, mkitaka Mungu akutane nanyi,
he may not meet you in your comfort zone.
huenda hata kutana naye katika hali yako ya starehe,
It might force you to leave your home
itakulazimu utoke katika boma lako ndiposa uweze kukutana na Mungu.
for you to meet God. Moses had to climb the mountain to meet God.
Musa ilimlazimu apande mlima ili akutane na Mungu,
And at the mountain that he met God.
na katika ule mlima alikutana na Mungu, na Mungu akamweleza Musa, toa viatu vyako,
And God told him, remove your shoes. And Moses heard God.
na Musa akamsikiza Mungu.
If you are walking around and looking for God,
Iwapo unatembea ukimtafuta Mungu,
you must be prepared to listen to what he's going to tell you.
lazima ujiandae kusikiza kile ambacho Mungu atakwambia.
He might tell you to remove your shoes, but maybe wherever you are meeting is a muddy place.
Huenda Mungu akakwambia toa viatu zako, na huenda pale utakutana huyo Mungu akikwambia patakuwa mahali patope.
You might resist and say you don't want to remove your shoes.
Huenda utakataa ukisema kwamba hapa ni pachafu, sitaki kutoa viatu.
And that's what I was asking yesterday.
Na ndiposa jana alikuwa anauliza,
If you meet somebody who's stronger than you, and he wants your shoes, if you refuse to give him your shoes, he will cut your legs.
iwapo utakutana na mtu ambaye ana nguvu kuliko na anataka viatu zako, ukikataa kumpa viatu zako, basi atakata miguu zako.
So which one is better?
Basi lipi la maana?
To leave the shoes or to allow him to cut your legs?
Kupeana, kukatalia viatu ama kukubali akate miguu zako?
Afadhali upeane viatu ama uache akate mguu na viatu. Watu wengi walikufa Nairobi kwa sababu ya katululu. Kasimu tu, hata kama unaona simu 40,000. Kama mkono anaitaka mwambie chukua simu niwachie mikono. Amen.
Amen.
Be wise.
Muwe na hekima.
We can see that women, I don't know which woman went to the mountain to meet God.
Basi tunapata kuelewa kwamba na hajaona mwanamke yeyote ambaye alienda kwa mlima kukutana na Mungu.
Can you remind me?
Iwapo mnajua mweze kumkumbusha.
Mwanamke gani alienda kuonana na Mungu kwa mlima? Eh? Mkumbuke? Sikuwafundisha? Kama mjui. Na mwanamume gani Mungu ameenda kumtembelea kwa nyumba yake? Oh. Chapata. Yohana. Amesema Yohana hapa. Wewe umesema? Alienda kutembelea Yohana kwa nyumba yake. Ibrahim. Alitembelea kwa nyumba yake. Next time mtaniambia ni nani. Bwana asifiwe. Amen. Jesus went to the wilderness 40 days
Basi Yesu alienda nyikani siku 40 ili akutane na Mungu, ndipo apate wakati maelezo.
to meet God, to get instructions. David had to run. David ran.
Daudi alikimbia, akapigana, akatokwa na damu
He fought, he pleaded. He survived so many seasons
na akapitia katika mambo machungu sana
that almost broke David.
ambayo yalikuwa yanamvunja Daudi.
Those men had to go and meet God.
Basi wale wanaume iliwalazimu waende kumtafuta Mungu, wakutane naye.
They went to God.
Walienda kumtafuta Mungu.
They had to separate with their families.
Ilibidi waachane na familia zao,
They had to retreat.
ilibidi waweze kuachilia familia zao,
They had to endure outside.
ilibidi waende kuvumilia kule nje.
Bwana asifiwe.